Umuhimu mkubwa sana kiuhifadhi katika zama za sasa, kwa sababu kwanza tunatumia teknolojia ya kisasa ya mawasiliano kuimarisha ulinzi wa wanyamapori nchini, na tembo kama bulldozer huku kwenye hifadhi ana play role muhimu sana ya kutupa picha kwamba eneo hilo kuna uhai wa wanyamapori, na pia hii inatuwezesha kuweza kuwa track tembo ambao wametoka nje ya mipaka ya maeneo ya hifadhi na kuingia kwenye maeneo ya wananchi, na hivyo kuweza kutuma askari wetu kwenda kuwatoa kule, kuwarejesha kwenye maeneo yao ya hifadhi. Mimi nawapongeza sana TAWIRI, lakini pia nawashukuru sana wafadhili wetu wa Friedkin Conservation Fund kwa msaada huu wa kuiwezesha TAWIRI kufanya zoezi hili. Nilikuwa niwe mgeni rasmi kwenye zoezi kama hili pale Ngorongoro, bahati mbaya ratiba haikuwa nzuri, na nafahamu ni wao ndio wafadhili wa huu mradi pamoja na WWF katika maeneo tofauti tofauti. Tunaomba wasichoke, waendelee kutusaidia kupambana na hizi changamoto, lakini pia kufuatilia wanyama wetu kisayansi zaidi, kwa sababu hii teknolojia itatuwezesha kujua wanyama wako wapi, kundi liko wapi, kwa mwaka mzima wanazunguka wapi, kwa sababu hawa wanyama wanazunguka ni wale wale, unaweza ukaona hapa leo, siku nyingine ukaona wako Selous, lakini hii inatusaidia kujua zile corridors zao, wanapita wapi, wanaenda wapi na wanafuata nini. Kwa hivyo hawa wanasayansi wanaweza wakajua kipindi fulani wanyama watakuwa sehemu fulani na wanafuata mahitaji fulani. Na sababu ilikuwa ni hiyo tu. Mimi nilipopewa kazi ya kuwa waziri kwenye sekta hii niliambiwa hakikisha unaimarisha uhifadhi, hakikisha unakuza utalii, unaongeza mapato, lakini pia unapambana na majangili popote pale walipo. Kwa hivyo sisi kila taarifa tulioikuta wizarani, tuliopewa, tumeifanyia kazi, tumepekua, tumetuma tume za vyombo vya ulinzi na usalama, umekagua maeneo yote, makampuni yote tumeyapekua. Sasa hivi tunajua who is who. Tunajua nani ni nani, nani mchafu, nani msafi, nani mzuri, nani mfanyabiashara safi, nani ni partner mzuri wa serikali, nani ni partner mzuri wa jamii. Kwa hivyo tunafanya nao kazi vizuri. Kwa hivyo leo nimekuwa comfortable kwa kweli kuja kwa sababu hii. Vinginevyo nisingeweza kuja. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais anaweka msukumo mkubwa sana kwenye kupambana na ujangili, na tumepata mafanikio makubwa katika eneo hilo. Na ndio maana leo hii sasa makundi ya tembo yanazidi kuongezeka. Ukikutana na kundi utaona ndama wale ni wengi sana, na ndio dalili ya uhai wa uhifadhi, kwamba ukianza kuona kuna watoto ujue hiyo population ya hiyo species maana yake iko imara, kwa sababu kuna kizazi kinachofuata. Nafikiri unakumbuka tulivyokuwa tunasema kule Umoja wa Vijana kwamba Chama cha Mapinduzi uimara wake upo kwenye vijana. Ukiona kuna viongozi vijana ujue chama kipo imara na kitaendelea kuishi miaka mingi mbele.
Kiko imara.
Ukiona hakuna vijana ujue sasa hapo mmekwisha, kwa sababu sasa wakishaondoka wale wazee nani atarithi? Lakini ukianza kuona kuna vijana na vijana wazuri, wana vipaji, wanafanya kazi vizuri, unajua kumbe chama chetu kipo imara. Ndio ndivyo ilivyo hata kwenye wanyamapori.
Utalii, na utaona watu wengi hawakufahamu upande ule wa Iringa faida walizonazo kwenye utalii, lakini baada ya wewe mwenyewe kuwa umeamua kwenda, imesaidia sana kukuza uelewa kwa watu wengi. Kwa hiyo na sisi tuliona kwamba ukija upande wetu huu, kwa sababu ukishakuwepo wewe mwenyewe ni biashara kwetu, kwamba yes, kwa sababu kazi hii ingetumwa tu kwamba aje mkurugenzi wa wizara, impact yake isingekuwa kubwa, lakini kwa uwepo wako wewe mwenyewe leo, mi naamini kwenye tweet zako na kwenye mitandao itadraw attention ya watu kujua kwamba tuna pori kubwa la akiba la Maswa na tunafanya hii elephant collaring, na itakuwa imetusaidia sisi wenyewe pia kama mkoa kutangazika. Na Mheshimiwa Waziri, ukipata wawekezaji kwenye sekta ya utalii ni vizuri na sisi ukatukumbuka, na tuna vivutio ambavyo very unique kwa sababu sehemu ya Serengeti si tuko na ziwa Victoria kushoto na kulia tuna hifadhi ya Serengeti, lakini tuna pori la akiba. Na sisi Mheshimiwa Waziri, unafahamu kwamba wale nyumbu wanazaliwa Simiyu, wakishazaliwa ndo sasa wanatembea kwenda kwenye maeneo mengine. Ni jambo ambalo watu wengi pia hawafahamu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ni vizuri unapokuwa unawahamasisha watu kwenda kuona nyumbu sasa wanavuka, kuna sehemu wanakozaliwa ambako ni kwetu Mheshimiwa Waziri. Na tunatamani wakati wao wanazaliwa siku moja sisi tumwalike waziri aje aone ile stage ya kwanza kabla hawajavuka. Lakini sisi tunakupenda, we are so much proud of.
Tembo anapovuka tu pale kwenye ramani, basi wataalamu tunapata message. Ile message inakuonyesha muda gani tembo anapita na anakwenda wapi. Kwa hiyo tunashirikiana kabisa na wenzetu ambao wako wilayani wa Bwana Nyama na wakuu wa haya mapori, wanakwenda moja kwa moja kwenye hayo maeneo kurudisha wale tembo ambao ni wakorofi ili kupunguza migongano na kuuawa kwa tembo, kwa sababu tembo anapokwenda kwenye maeneo ya wananchi, wote tunafahamu kabisa wananchi wanawaua hawa tembo. Lakini inatusaidia sana sisi wa Tanzania kuweka mipango mikakati ya kuhifadhi tembo katika ngazi ya nchi, na ndiyo maana nimesema tena tunafanya juhudi hizi ili kuweza kuwahifadhi hawa tembo kwa karibu na kuongeza idadi.